Yes.
Tunaona klabu ya Simba anaenda kukutana na Coastal Union Mangush, wagosi wa ndima, wagosi wa kaya kutokea barabara ya 11 mkoani Tanga. Young Africans anaenda kupambana na Tanzania Prison, wanajerajera kutokea pale Mbeya. Lakini licha ya hivyo tunaona ndani ya kikosi cha Yanga bado majeraha yanawasumbua, wanarejea kwenye raundi nyingine kuja kupambana, aliyakuwa wachezaji wao ambao ni tegemezi, naweza nikasema hivyo, bado wana majeraha. Hii imekaje?
Hapo ndipo ambapo huwa tunashuhudia timu zinasajili wachezaji wengi. Nimeona kuna hoja inatembea mitandaoni kwamba wana kikosi kipana, wana kikosi kipana. Guys, kikosi kipana sio idadi ya wachezaji kuwa wengi,
Ndio.
sio quantity. Quantity ni kiasi, amount, sio, unaelewa? Lakini quality ni ubora. Kikosi, yani kikosi kipana tunamaanisha kwenye ubora na sio quantity, kwa maana kiasi ama wingi wa wachezaji ndani ya kikosi fulani.
Fanya rotation, aliyeingia kama aliyotoka.
Sasa nikikuuliza tu kiuhalisia, Ibra Bacca akiwepo, akikosekana ndani ya kikosi ya Yanga, replacement yake ni nani? Ni Frank Assinki, sio? Lakini Frank Assinki na Ibra Bacca in terms of qualities wanaendana?
Anachokideliver tofauti.
Tofauti kabisa. You can find kwamba there is a huge gap, kuna gap kubwa sana baina ya Ibra Bacca pamoja na Frank Assinki, sawa? Lakini Dickson Job na Mwamnyeto ni sawa. Unagundua siwezi kumkosea heshima Bakari Nondo Mwamnyeto, kafanya makubwa sana ndani ya kikosi cha Young Africans, na ndio maana mpaka sasa ni kapteni mkuu wa kikosi cha Yanga, timu ya kihistoria kabisa, naelewa vizuri. Lakini kwa sasa ni nyakati za kina Dickson Job ambao wana deliver game in game out na ubora ule ule, tunaelewana vizuri.
Ndio.
Hiyo ni upande wa center back peke yake. Upande wa golini, Djigui Diarra ndo golikipa bora Tanzania, halina ubishi, sio? Unaelewa?
Ndio.
Kuwa golikipa namba moja kwenye timu taifa kubwa la kimichezo kama Mali, namba moja, so yani it's not a joke, my friends. Lakini akikosekana yeye, nani ana replace nafasi yake? Kwa kureplace atakuwepo. Replacement haimaanishi kwamba anayekuja kuziba nafasi yako na ubora ule ule. Ka replace as a position kwamba lazima awepo mtu, lakini ubora ni tofauti. Hussein Masalanga ni golikipa mzuri, Abutwalib Mshery golikipa mzuri, lakini hawana ule ubora kama Djigui Diarra, liko wazi.
Kabisa.
Aya, njoo kushoto, akikosekana nani kwa maana no.
Mohamed Hussein.
Mohamed Hussein Zimbwe. Chadrack Boka ni beki mzuri, lakini hana ubora kama Zimbwe, liko wazi. Katikati kuna Damaro Duke Abuya, lakini aliyo Mudathir, lakini akiondoka, alivyoondoka Khalid Aucho na Damaro ni vitu tofauti. Duke Abuya ni bora, Mudathir Yahya ni bora, Pacome hahitaji maelekezo sana, sio, naelewa.
Ndio.
Lakini upande wa kushoto, upande wa kulia Max yupo anacheza, lakini ile sio winga percent, ni midfielder, attack midfielder, sio?
Kabisa.
Lakini Yanga waliona wana tatizo la kwa maana la winga asilia, wakaenda Angola kumchukua Buba, lakini bado naye hana ile performance ambayo pengine watu wengi walikuwa wanatarajia kuiona kutoka kwake.
Jamii.
So nafikiri majeraha ambayo yanawakumba Young Africans, to me, hata ukirejea kwenye barua yao ambayo walitoa mara baada ya kikao ambacho walikaa cha tathmini ya mzunguko wa kwanza, mimi niliandika, nilikubaliana kwa asilimia zaidi ya 75 kwamba sababu ambazo umezitaja za performance ya Yanga kushuka zinaeleweka. Cha kwanza, majeraha. Timu yoyote duniani ikikumbwa na majeraha lazima ipate changamoto ya performance na mwendelezo wa kuweza kupata matokeo chanya. Timu yoyote, Real Madrid, achana Real Madrid ambayo iko majeraha wengi zaidi ya 10, kikosi cha kwanza wote, umeelewa vizuri.
Tuliona Real Madrid hapa.
Lakini Manchester City tu last season mpaka Liverpool amechukua EPL, sawa, aliumia mchezaji huyu Rodri peke yake, lakini Manchester City ifanya nini?
Uso.
Kuna kipindi Kevin De Bruyne Alikuwa akipata majeraha Manchester City na struggle. Mchezaji mmoja maanake ni engine ya timu. So why not Yanga wachezaji zaidi ya watano ambao ni kikosi cha kwanza ambao wamepa mafanikio kwa muda mrefu Yanga wapate majeraha isiyumbe timu? Lazima iyumbe brother, lazima iyumbe. Hiyo sababu ya kwanza. Sababu ya pili ambayo alitaja ni fatiki. Timu yote duniani lazima fatiki, licha ya kwamba watu wasema kwamba kwa nini Yanga wanasingizia sababu za fatiki na nini, mechi nyingi, ratiba, wakati wanatumia ndege. Jamani, mimi nimesafiri na ndege, sawa, nimesafiri na ndege sehemu tofauti tofauti, South Africa, si Morocco, Katari, wapi. Kuna uchovu wake sio mchezo pia, sawa, licha kwamba unaokoa muda, lakini kuna uchovu, kuna kufanya training, kuna kufanya recovery, yani kuna mambo kibao. So ratiba, lakini pia upande wa majeraha ni key factors ambazo Yanga ziliwapelekea kuweza ku drop. Sasa hivi Yanga mechi 16 umeluzi pointi 10, yani kwa maana alama 10. Msimu uliopita mpaka Yanga anakuwa bingwa amecheza mechi 30, alikuwa amepoteza alama 8 tu. Maana yake ni big blow. Ukiangalia big blow imetokea baada ya majeraha kuanza kufanyaje? Kutokea. Sare 5 kwenye mechi 16. Yanga ameshinda mechi 10 na ngapi? 11 peke yake. Sare 5. So unaweza kuona kwamba kweli sababu ambazo alitaja ni kweli, lakini sababu ya tatu aliyoitaja ya kwamba mwalimu aliyokuja haendani na philosophy ama style of play ya klabu ya Yanga, hapo ndo kidogo alinivuruga. Lakini kuelekea michezo hii ni kwa sababu
Mwalimu haendani ama wachezaji hawaendani na mfumo?
Mwalimu na philosophy na style of play ya Yanga ambayo wachezaji walizoea, ndo barua inasema hivyo, sio wachezaji waendana na mfumo wa nani, wa kocha.
Haendani Mbona kama haijakaa sawa hiyo?
Na ndio maana watu wengi walihoji. So kama mwalimu aendane na mfumo ama falsafa ya club ambayo wachezaji wengi waliizoea kipindi cha nyuma, sasa nani aliyomleta kocha ambaye haendani na philosophy ya club?
Na je, mlikuwa muone tangu alikotoka?
Hiyo ni changamoto. Kwa hiyo sometimes tusiwahukumu sana, lakini kupata kocha mzuri ambaye anaendana na philosophy inahitaji time, na Yanga unaweza ukawaelewa kwa sababu walivyoachana na Romain Folz, wanamuita wenyewe Minuno.
Nuno.
Ehe, hakukuwa na gap zaidi la kuweza kusubiria tena kwamba ukae labda mwezi ndio upate kocha mwingine ambaye unamtaka. Hakuna muda, hakuna gap, unahitaji kupata kocha mkuu, benchi la ufundi la kutosha ili maisha yaendelee. Unaweza kawaelewa Young Africans. So sometimes unaweza kaelewa. Kwa hiyo kuelekea mechi hizi hapa nimeona taarifa, mimi jana nimefanya mazungumzo na kocha wa Yanga Pedro Goncalves, na bahati nzuri kulikuwa na ile Yanga Media Day pale KMC Complex, na kuna picha nimeposti pale na namfanyia mahojiano. Ani nilimuuliza kwamba do you think unaenda kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara? Akasema yes, na kikosi bora, lakini najua upinzani wangu nao ni bora pia kwa, lakini nitapambana kuhakikisha kwamba ubingwa tunautetea. Kwa aliongea kijasiri licha kwamba anajua kikosi chake wachezaji wengi hawako kwenye form kwa maana majeraha, lakini pia wengine hata performance imeanza kushuka baada ya kutumika muda mrefu. You can understand kwamba anajibu kishujaa. Hata wachezaji kwa interview wanasema yes, tuna kocha ambaye pia ni understandable zaidi kwenye upande wa namna kudefend timu yake, wa namna wa kudefend pia kiwango cha wachezaji wake ambao wamekuwa wakionyesha ndani ya uwanja.
Klabu ya Yanga iliweza kufanya kikao kuhusiana na mwendelezo wa matokeo ya kocha Pedro Goncalves, na hadi sasa hivi bado tunaona kimya. Je, unadhani hatima ya Pedro hadi sasa hivi itafikia wapi, ama unaona Pedro akiwa wapi baada ya mechi tatu mbele?
Bahati nzuri kwenye ile barua hawajasema mustakabali wa kocha utakuwaje, lakini kwa mazingira tu ukiangalia unaelewa why Abdul Hamid Moalin amerejeshwa na msimu uliopita tu ametoka kuondoka, sawa, kwamba aje kumsaidia kocha Pedro kumpa falsafa ama philosophy ya klabu ya Yanga inasemaje.
Mwale.
Maana yake Patrick Mabedi ye kazi yake ni nini sasa? Unajua Yanga wana makocha watatu ambao wanaweza kusimama kwenye hizi timu za ligi kuu Tanzania bara, kila mmoja akawa na timu yake na kaendesha vizuri tu.
Kaka, kabla hatujaendelea, baada ya kurejea Moalin, tuseme ndio style of playing ya wachezaji wa Young Africans waliizoea Moalin ama vipi? Hiyo tuweke sawa.
Ndicho ambacho kikubwa ambacho kimefanya arejee, kwa sababu alikuwa chini ya kina Sead Ramovic, alikuwa chini ya kina kocha aliondoka baada ya msimu kuisha, akaondoka kaenda Misri, jina lake limenitoka, alikuwa Singida.
Singida Black Stars,
Kocha aliopa ubingwa huyu
Miloud Hamdi.
yes, Miloud Hamdi.
Bonge moja la kocha. So alifanya kazi na wale makocha wawili consecutively in a row. So wanaamini kwa muda ambao alokaa Yanga Mwalimu, wanaamini philosophy ya klabu anaitambua vizuri, ndio maana wamemrejesha kuja kusaidiana na kocha Pedro ili kuhakikisha gurudumu linafika salama ili isizame. Lakini to me ninavyoona hali jinsi ambavyo inaendelea, sioni kocha Pedro akiendelea kuwepo ndani ya Yanga baada ya msimu kuisha.
Unasema?
Mark my words. Sioni kocha Pedro akiendelea kuwepo ndani ya kikosi cha Yanga baada ya huu msimu kuisha.